La Yesu. Habari yenu, habari ya asubuhi, habari ya mchana na habari ya jioni. Kama mmeamka vizuri ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Kama mmeshinda vizuri ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu pia. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe kuhusu namna ya kufunga, kwa sababu ukifunga na kuomba, unajazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kumshinda shetani kama wewe hufungi na kuomba. Unaona? Tukisoma kwenye kitabu Biblia hii, kwenye kitabu cha Biblia tunaonyesha kwamba shetani alimjaribu Yesu Kristo mwana wa Mungu, na Yesu Kristo mwana wa Mungu alimshinda shetani kwa sababu alifunga na kuomba. Kuna baadhi ya watu wanasikia shetani, wanasikia tu jina shetani. Tunajua ya kwamba shetani alikuwa ni malaika wa kwanza na alikuwa anapendwa na Mungu aliye juu mbinguni, na alikuwa anamwamini, alikuwa amemwonyesha vitu vingi. Sasa hasira, unaona shetani ndio maana unaona anajaribu kuwapotosha watu wengi kwa sababu ana hasira. Huko mbinguni anapajua alipotoka na hawezi kurudi kule mbinguni. Sasa yeye chanzo kimeanzia hapa. Ukisoma Mwanzo, Mungu aliwaambia waumbe mtu anayefanana nao. Kipindi hicho alikuwa anamwambia Shetani, Mikaeli na wale wengine wa malaika. Yeye Shetani sasa ndo alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni malaika wa kwanza na alikuwa anapendwa sana na Mungu aliye juu mbinguni. Sasa kipindi wametengeneza au wameumba Adam, Shetani alikuwepo. Shetani alikuwepo. Sasa alivyokuwepo, unajua, nitatoa mfano kwa marais. Yaani tu nitoe mfano kwa sisi binadamu. Unajua kuna kuwepo rais, kuna kuwepo msaidizi wa rais, na msaidizi wa rais unakuta ana wanajeshi wake na rais ana wanajeshi wake. Sasa wengi utakuta wale wasaidizi wa rais watapiga njia chini hadi juu ili wampindue nani? Rais. Kwa sababu mipango yote rais anakuwa anafanya wanakuwa wanaijua, si ndio? Sasa shetani, kila kitu Mungu alikuwa anapanga, shetani alikuwa anajua. Ndio maana sasa hivi anataka kujifanya Mungu wa dunia. Sasa wale wafuasi zake wa shetani walikuwa wanamshabikia, oh ya umeshaona unaweza kufanya, kwa sababu shetani naye alikuwa ni kiongozi, kwa sababu alikuwa ni malaika wa kwanza, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi, alikuwa anatawala wengine, kwa sababu kisha kufanya mkubwa, kuna wale wako chini yako, wewe ndio unawaongoza. Sasa waliomshabikia shetani, kwa sababu shetani anasema ah, nimeshaona nina uwezo wa kufanya hivi, kumbe na mimi naweza kuwa Mungu. Ndio Mungu aliye mbinguni akamshusha. Sasa hapo sasa wengi wanasema amemshusha shetani kuzimuni. Ndugu yangu, usitafute kuzimu kwingine, ni hapa tunapoishi. Hapa tunapoishi, angalia yote mabaya yanafanyika ni hapa duniani. Sasa wengine wanajiuliza eti shetani hapo kuzimuni, hapo kuzimuni. Kuzimu mwingine anatafuta ni sehemu gani? Na Biblia inasema hivi, hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Kwetu ni mbinguni. Sasa jiulize, shetani amemdondokea hapa. Sasa huwezi kujua kama hapa ndio shetani alipo, kwa sababu Mungu ametufumba macho.
Anatufumba macho. Angetuonyesha ungejua kweli hapa sio kwetu. Nitatoa mfano kwa watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine unakuta eti wanapewa mayai, unavunja yai juu unadumbukia kwenye maji ndio unaenda kuzimuni. Hapana. Ile ni dawa unakuwekea ndio unapaona sasa huko kuzimuni. Kuzimuni sio sehemu nyingine, ni hapa. Ni kwa sababu tu kwa neema ya Mungu ametuficha ili tusione yanayofanyika. Kwa wale walioitwa na Mungu aliye juu mbinguni, akikufungua jicho la tatu utaona kweli hapa sio kwetu. Lakini kwa wale wamefungwa wataona kama hapa ndo wamefika. Sasa kutokana na hasira ya shetani, kwa sababu anajua kule mbinguni palipo, hapendi mtu yoyote aende huko. Ndio maana anapiga chini, najua anageuza vibaya, anavifanya vizuri, anafanya vizuri, anavigeuza vibaya. Sasa kumshinda shetani ni kufunga na kuomba kweli kweli. Lazima wewe ujitolee, unajisacrifice kwa Mwenyezi Mungu. Unasema, Mungu uliye juu mbinguni, mimi najitolea, najisacrifice kwako. Nataka unilinde na unipiganie. Nataka uniongoze. Kwa sababu hapa duniani sio kwetu. Nataka nifike kwetu salama. Sasa kuna watu wengine, unaona, kuna watu wengine wakisema mapepo toka, jinsi vinakuwa, ukifunga usifunge siku moja siku mbili, ukiona vimeisha eti vimeisha. Hapana. Kwa sababu sisi wote ni kama Danieli alitupa kwenye shimo la simba. Hakuliwa na shimo, hakuliwa na simba. Sasa na sisi tunaishi na maadui zetu wametuzunguka vile vile. Sasa ndugu yangu, kitu naweza kukuomba, inabidi uwe karibu na Mungu aliye juu mbinguni, ila kuonyesha mahali ulipo sio kwenu. Sasa utakuwa karibu na Mungu kivipi? Ogopa dhambi, tubu dhambi, ogopa dhambi, penda watu, mheshimu Mungu. Na watu wengi wanafeli kutokana wanajaribu kujipigania wenyewe. Ndugu zangu, tukishindwa, kubali umeshindwa, muite Mungu akupiganie. Lakini wengi hawezi kuona kama ameshindwa, kwa sababu shetani anaenda kuwaonyesha kama wenyewe wana nguvu, wanaweza, ili wasikumbuke kumuita Mungu aliye juu mbinguni. Sasa kwa hasira ya shetani anapotosha watu wengi. Anapotosha watu wengi. Kwa mfano wachawi na waganga wa kienyeji wanatumia mizimu, wanatumia mapepo. Sasa wengi wanaliwa hela, wanaliwa hela. Utakutana na mtu wampiga uchawi, wamtupia uchawi. Uchawi ni mapepo, kwa sababu wakikuloga hivi wanaagiza mapepo aje kusumbua wewe. Halafu yale mapepo ukienda kwa mganga wa kienyeji, yeye anatoa yale anakuwekea mengine, ili iwe wewe ni mtu wa kwenda kwa mganga wa kienyeji, ili usimwamini Mungu, kwa sababu mganga wa kienyeji akitoa yale wanakuwekea yale yenye nguvu zaidi ya yale. Halafu wanapeana contract, wanaweza kupatia miaka 5, miaka 6. Sasa vikirudi inakuwa ni hatari. Waganga wa kienyeji wasiwapotoshe, hawakusaidii kitu chochote, ni mapepo wanawarushia. Hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia mpaka kwa Mungu aliye juu mbinguni.
Ndugu yangu, mahali popote ukiwa unaomba, umuite Mungu aliye juu mbinguni. Kwa sababu kusema miungu Mungu tu, kuna miungu mingi. Sasa ndio maana nawaambia hapo, nimeanza ili niwafundishe jinsi gani shetani na hasira na vimeanzia wapi na yuko wapi. Shetani anatumika kupitia watu na Mungu aliye juu mbinguni anatumika kupitia watu. Ukimruhusu Mungu aliye juu mbinguni atakuongoza vizuri. Kuna wengine wanaruhusu shetani, ndio maana na watapeli. Na watu wote wanatapeliwa na shetani, wanatamani kwenda mbinguni wakati wanafanya mambo sio mema, mambo hayamtukuzi Mungu aliye juu mbinguni. Kuna baadhi ya watu niliongea nikasema kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu na Mungu. Kuna watu wengi wamenipinga. Hilo naliongea kutoka na mimi nimefanya mkutano na watu wa Freemason, wa Illuminati. Wanamtaja Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hawasemi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana makanisa ni mengi kwa sababu wanatumia tu hilo jina Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hilo unajua, kutokana na watu wametupotosha. Ukiangalia ile movie ya Yesu Kristo ile wamecheza wakafanya ule jamaa Yesu Kristo, wale sio watu wa Mungu, ni watu watumwa, niseme hivyo, wa Illuminati, wameigiza wapate hela. Kuna makanisa mengi wanaweka ile picha ule jamaa eti yeye ndio Yesu, Yesu ni mweupe, sijui Yesu ni mzungu. Yesu sio mzungu. Wazungu wanatupotosha.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.